Patrick wa Nairobi. Sasa nataka kuongelea watu wa one term. Nataka kuongelesha Wakenya, especially watu wa one term. Nyinyi mnajipiga kifua, mnasherekea mpaka hata kuna information nimepata ati Rift Valley Bomet huko watu hata wanafanya sherehe, eh? Kasongo ako G7. Sasa nataka niwaulize nyinyi Wakenya, mnajua kama Kasongo hawapendi. Kasongo amewaletea taxi na wafinya. Kasongo ameona bado mnainama, mnakunywa maji, mnainama, siku inaisha bado mna move. Na Kasongo ni adui wa Mkenya, na Kasongo hataki aone Mkenya ana survive, anajisustain. Kasongo akaenda akaongea na dikteta wa dunia Donald Trump, amewaletea Ebola. Kasongo bado sasa anaona nyinyi muko hamsikii, hamtingishiki. Sasa Kasongo ameenda kwa G7. Eh? Kasongo, William Ruto, Wakenya walikufanyia nini mpaka unawachukia, unawaletea maadui, eh? Sasa Kasongo, wewe unaenda huko kwa G7 kuonyesha vyenye wewe sasa, imagine kwa Africa continent yote Kasongo tu ndio mtu mweusi amesimama pale. Hata in fact mimi nilimjua na meno, wakati alicheka ndio nikajua ala, kumbe huyu ndio rais wetu. Sasa wewe umeenda unataka kutupiganisha na Iran. Nikuulize William Ruto, hii Kenya tuna vifaa gani za kupigana na Iran? Saa hii Iran ikilisha tu hapa kombora moja kuja hapa Kenya inaua sisi wote. Sasa Kasongo, William Ruto, Wakenya walikufanyia nini? Kila siku wewe unawatafutia maneno, kila siku unatuchimba. William Ruto, tafadhali achana na Wakenya, sababu sasa umetumia mbinu zote, umeona Wakenya bado Mungu anawaprotect, so unataka ku make sure Wakenya waishe ndio 2027 uingie kwa kiti bila kuwa opposed. Wacha nikwambie, Mungu si Asumani. William Ruto, una bahati, tumia mbinu ingine, tafuta njia ingine, sababu kama ni hiyo unatafuta, sisi tuko nawe rido, tuko nawe macho na hutatuweza, na Mungu pia. Na wacha nikwambie William Ruto, 2027 ukipita itakuwa ni shetani amesababisha, yaani bahati mbaya shetani atakuwa amesababisha wewe ndio umepita ukuwe rais wa hii nchi tena. Lakini kama ni Mungu, Mungu mwenye Wakenya wanalia, Mungu wenye tunaomba, William Ruto uende G7, uende G8, uende anywhere, wewe ni one term. Sasa anza tu kujiprepare mapema, jitayarishe utoke kwa hiyo ofisi. Na William Ruto, mimi kitu inanishangaza na wewe William Ruto akikuja siku hizi amekuwa president wa kufly, kama afly anadanganya. Sasa wewe unakuja tu hapa kwa hewa ya Kenya, wanakubrief kuhusu ushuru, then unapanda ndege tena unaenda. Yo, ukikuja Kenya ni kuongeza taxi na kwange imekuleta ongeze uende. William Ruto, wachana na Wakenya. Wakenya hawakukuwa na ubaya kukuchagua. Sasa hiyo Wakenya wamekuchagua, sasa Wakenya wamekuwa maadui, unatafuta kila mbinu make sure umewaua. Mungu ni nani? Mungu si Asumani. Sisi Mungu atatulinda, Mungu atatulinda mpaka 2027. Na mi naomba sana uharakishe ile njia ya Mau Summit. Hiyo njia isha haraka, sababu hiyo njia ndio tunakuteremsha nayo ukienda Sugoi. So we mwenyewe jitengenezee, lakini tunakwambia wewe ni one term. Hata ujipige, hata ufanye nini my friend, wewe ni one term, lazima tukupeleke Sugoi. Nikiongezea, mimi nataka niambie ndugu zangu Wajaluo kutoka Nyanza, ndugu zetu wa Nyanza, shemeji zetu, watu wa Nyanza, nyinyi hamutashinda watu wa mlima. Mimi nashangaa tu mnasema two term, Ruto ni two term, mpende msipende. Nyinyi hamutashinda watu wa mlima. Watu wa mlima wenyewe mpaka wakaimba wakasema si uchawi ni maombi, mpaka wakalala kwa. In fact mtu alitembea kutoka Afrika akatembea mpaka hapa town akicelebrate William Ruto ameshinda. Na nyinyi mnaona venye William Ruto anafanyia. Sasa ndugu zetu wa Nyanza, niwaulize nyinyi mnataka kushinda, mnasema mtashinda watu wa Central. So mimi nataka niwaambie tushikane, tukomboe hii nchi. Na tamu ya pili ya William Ruto, hata angalia Mkale, hata angalia Mluya, hata angalia Mjaluo, Ruto ako kwa mission. Ruto hana interest yoyote ya kusaidia Mkenya. Kama mjui, mimi nawaambia mjue leo. Kwa hivyo sasa hii mambo ya kusema ati na saa hii kumekuja na slogan Arsenal ikifungwa, oh baba alituacha Arsenal. Oh sijui Gor Mahia ikifungwa, baba alitu. Simwache mzaa apumzike kwa amani. Mzaa alienda, mzaa akiwa hai mlikuwa mnamblame. Mzaa amekufa, hata penye yako huko kwa malaika, hata hawezi lala na amani. Saa yote tu mzee, mzee kila kitu. Mtu bibi yake ameshindwa kuzaa, amefanyiwa operation, oh mzee, simwacheni na baba apumzike. Eh? Sasa nyinyi ndugu zangu wa Nyanza, tafadhalini wachaneni Raila apumzike. Na mimi nataka niwaambie hii mambo ya kusema ati baba alituacha kwa serikali. Baba alisema who told you? Eh? Sasa hii mambo hii yenye mko nayo wakina Gladys Wanga na Oburu, eh? Oburu mwenyewe sasa hata my friend.
Nyinyi nawaambia ni tushikane, tupeleke Kasongo nyumbani, tutengeneze hii Kenya, turudi kwa maisha yenye ilikuwa. Na hata Mkikuyu akiwa president, wewe mtu wa chini huku una haja gani ati lazima kabila yake kuwe president? Sisi Waluhya tuko na viongozi wangapi ni wako na vyeo kubwa kwa serikali, hawatusaidii. Kwa hivyo sisi hatuna haja na kabila yoyote ati kabila yangu Mluhya akuwe president. Tunataka maisha yakuwe nafuu, Wakenya waishi ile maisha walikuwa wanaishi. Kumbe afadhali Mkikuyu akuwe president, sababu hata wakati wa Kibaki, hebu niwaulize, wakati wa Kibaki maisha ilikuwa mzuri, wakati wa Uhuru maisha imekuwa mzuri, lakini wakati wa Moi, wakati wa Kasongo. Kwa hivyo mi nataka niwaambie, na kama mtanielewa vibaya mseme ni ukabila, poleni sana. Hii Kenya inamaanisha msiwahi fanya mistake tena, mchague Mkalenjin. Mkalenjin msimupatie uongozi wa president, sababu nyinyi mmeona Wakalenjin wawili tayari venye wanawafanya. So mi nataka niwaambie tushikane sisi wote, tushirikiane, tupeleke William Ruto nyumbani. Nikiongezea hapo, watu wa mlima, hii shida yenye tunapitia ni nyinyi mlileta. Eh? Nyinyi mnasemanga nyinyi ndio mnapanga hii Kenya. Bila nyinyi hatuwezi kuwa na president hii Kenya. Mnaona sasa mesi yenye mmetuletea. Wakati sisi tuliwahitaji wakati wa maandamano ya sufuria, tukaona mbali, baba aliona mbali akasema hii maandamano, hii uchumi inatesa Wakenya. Nyinyi mlitoka mumeshika rungu ati nyinyi ni business community, mna protect biashara zenyu.